Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Na wiki iliyopita katika upande wa fiqh tulikuwa tumeelezana masala ya al-libas, ma yajuzu lubsuhu wa ma la yajuzu. Kwa tumeanza kwa kusema asli ya kwamba sisi wanadamu tulivyoumbwa tulikuwa uriana, tulikuwa hatuna kitu. Kisha Mwenyezi Mungu akatutaka tufunike miili yetu, kwani ndio hadhi yetu, kwa kusema au kwa kutuambia, ya bani Adama, enyi wana wa Adam, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumewateremshia nyinyi kivazi, lengo kubwa yuwari sawatikum, ifunike nini tupu zenu, isitiri tupu zenu, warisha, na pia muvae mavazi ya kupendeza, walibasu taqwa dhalika khair, na mkivaa kivazi ambacho kitaendana na sheria iliyotakiwa, mkavaa kivazi ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia, basi huo ndo kheri kwenu nyinyi na ndio ucha Mungu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kutimiza hili, dhalika min ayati llah la'allahum yadhakkarun, huenda wao watapata kuzingatia na kuelewa kwamba nini kinachokusudiwa katika mavazi. Tukasema pia yajuzu libas, inafaa kuvaa min ayi shay'in, kitu chochote kile, ghaira dhahabi wal fidda wal harir, isipokuwa dhahabu, fedha na hariri, kwamba hivi ndio havifai. Fayahrumu lubsuhun, na kwa haramu kuvivaa hivyo lirijali, lakini kwa nani? Kwa wanaume tu inakuwa haramu kuvaa dhahabu au fidda au hariri kwa wanaume, lighairi haja, pasipokuwa na haja. Ikitokezea haja, baadhi inaruhusika na baadhi haziruhusiki kutokana na kivazi. Tukasema kwa sababu ya hadithi ya Mtume swalla sallam kusema aliposhika vipande viwili, dhahabu na fedha, akasema hadha haramun ala dhukuri ummati, yani akaashiria dhahabu kwa upande wa kulia, akasema wa hadha haramun ala dhukuri ummati, hii ni haramu kwa umma wangu. Hilun liinathihim, ni halali kwa wanawake katika umma wangu. Kwa hiyo utaona kwamba imekatazwa dhahabu na fedha wasivae katika jinsia ya kiume kwa sababu zina athari mbaya, zina athari mbaya kimuonekano na pia kihisia zina athari mbaya. Lakini ikiwa ni mtoto mdogo au mtu majnun, wayajuzu lisabii wal majnun, inafaa kuvaa dhahabu, fidda, hariri kwa mtu ambaye mtoto mdogo, jaiz, min babi jaiz, lakini la yusawwar, yani manake la haitakiwi sana manake kwamba ufanye hivyo, kwa sababu kila mtoto ukimzoesha jambo anakuwa nalo. Kwa hiyo inahitajika tujenge pembeni, lakini kitokezea mimbabi jawazi ya juz, kama tulivyoelezana. Wal majnun, na pia mtu mwendazimu yeye pia yajuzu. Kwa nini? Kwa sababu hizi haziwaathiri wao. Mtoto mdogo kwa sababu bado hajapea akili yake, na mtu mwendawazimu akili ndo hakuna kabisa. Kama tunavyosema siku zote kwamba akili ndo manatu Takalufi, akili ndio mfungamano wa kupewa sisi nini sheria au taklifa ya kufanya majambo. Kama mtu hana akili, manake amesameheka katika kufanya jambo lolote lile, kwa sababu hana akili. Sasa matumizi haya kwa nini? Kwa sababu haya kama tulivyosema Yanaathiri kwa wawili au hayawaathiri. Na kama tulivyoambiwa, reason kubwa wanachuoni wanatuambia kwa nini tusitumie hizi dhahabu na fedha kama ni sehemu ya kivazi, kwa sababu inaingiza kasr qulubi, kunyongesha nyoyo za alfuqara, wale ambao walikuwa hawana kitu. Na tukasema hizi ni juhudi za wanachuoni wenyewe katika kueleza, lakini scientist wao wanatuambia ina athari pia hata kimuonekano, lakini kimaumbile, yani mwanamume akivaa dhahabu maumbile yake yanakuwa yana ulegevu, na vile vile akivaa fedha si athari sana, lakini inajaza moyo kama kujiona kitu. Kwa hii inakuwa kidogo haipendezi. Na ukiangalia kwamba ina athari sehemu zote, ima kwa yule mwenyewe anayotumia na anayemuona pia, kwa sababu anamuona ndio anaona huyu mtu yuko katika hali nyingine, inampoteza ile nguvu ya kuona kwamba hili jambo linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake nyoyo yake inaingia unyonge na kuwa uzito. Na pia al-israf imeingia mimbabi israf, kwamba hilo ni jambo ni nini, ni haramu, kwa sababu dhahabu imewekwa kwa mfumo maalum, na ndio maana leo wengine wanauana pia kwa kutumia, kwa kutaka zile dhahabu na fedha. Kwa ni athari mbaya kwetu sisi, ndio maana tukatazwa hata tusivae. Na walilhamdu, hata kanuni za kinchi pia hazijaruhusu pia hata zile zilizokuwa kwamba ni impisated, yani zimechukuliwa ni mbadala, kwamba labda sasa hivi hakuna matumizi ya dhahabu na fedha halisi, iko niaba. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ya karatasi. Huko mwanzo ilikuwa anaanza kama tulivyosema wiki iliyopita, ile barter trade ilikuwa watu wakiuziana bidhaa kwa bidhaa, lakini wakaja kuona kwamba haina ile double coincidence katika wants, yani kuona kwamba watu wote wawili atauza, anaweza kuwa anataka kuuza chumvi, lakini mwizi anahitaji chumvi naye anahitaji mahindi. Wakaondoka hapo, wakaja katika vitu maalum ambao wenyewe wanasema ni commodities money, kwamba vitu maalum ikawa yale makapekape ya baharini, chumvi, zikachaguliwa hivi vitu vinne tu ndio ikawa sasa mtu kama ni pesa kununua bidhaa nyingine. Wakaona pia inakuwa tabu katika kuvipima na kuviweka sawa, wakaja katika metallic hivyo hivyo, wakaona kwamba kuna uzito mpaka wakarudi kwenye dhahabu na fedha. Sasa katika dhahabu pia utumizi wake ulikuwa ni mgumu, wakaweka mbadala, ndio tukaona sasa tuna hizi karatasi. Basi hakuna nchi inaruhusu pia karatasi itengenezwe nguo, yaani labda utengeneze nguo ya 10,000 au ya dola 100 au dola 50 uvae. Hakuna nchi yoyote itakayoruhusu hilo. Na kuna kipindi ilitokea wanawake, unajua ndio kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni habaibu shaitani. Ilitokea kuna mwaka juzi kwenye sherehe watu walitengeneza mwevuli wa pesa, basi walizuiliwa na walikamatwa kwamba hilo jambo halihitajiki kwa sababu hichi kitu kimewekwa kina thamani yake. Unaona athari, kwa nini tumekataza tusitumie hizi? Haya makaratasi tu, sio dhahabu wala sio fedha halisi, ile makaratasi tu. Unaona nafsi zinavyohangaika, tunavyoenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ikiwa wamelikataza jambo kisheria, hilo jambo lina athari mbaya kwetu sisi, na ikiwa wameruhusu jambo kisheria, hilo jambo lina faida sana kwetu sisi. Kwa hiyo utaona kwamba hili jambo halihitajiki tulitumie isipokuwa kwa dharura. Dharura daima inakubalika kisheria. Kisha ukisikia hichi bwana ni dharura, maana ni emergency, there's no way, ila ukifanya kitu kama hicho, basi hapo sheria tena ina compromise, inakuwa inafanya tawasut, haina shida kubwa sana. Kwa hiyo inda dharura tubiu mahdhurat, inawezekana ikawa ikatumika, lakini kiuhalisia au kiasli kwamba tufai sisi kuvaa nguo za dhahabu au fedha au hariri ila kwa dharura, isipokuwa wanawake wanaruhusiwa kutumia hizi dhahabu na fedha na hariri, mara nyingine sio kwa mavazi.
Bali kwa matumizi mengineyo kama hariri wanafaa kuvaa wao, ama sisi ni kwa dharura kama tulivyokuwa tumeeleza. Darasa yetu ya leo tunaelezea halati jawaz, hali sasa za kujuzu lubsi adhahab, kuvaana na dhahabu, kutumia dhahabu. Kuna hali maalum unaruhusika mtu kuvaa au kutumia dhahabu kwa sababu ni imeondolewa kama ni sehemu ya udhuru katika sheria yetu. Hali ya kwanza, asinu, mtu ametokwa ni jino, jino limeng'oka kutokana na mazingira au hali ya kiafya, amepata jambo, jino limetoka na walillahi alhamd. Haya ni mazungumzo kipindi cha teknolojia haijaenda mbele sana. Sasa hivi kuna majino yanatengenezwa kwa madini ya mfupa. Kwa nini? Kwa nini kitu cha mfupa inakuwa kama jino lako la kawaida, unaweza ukaweka na ukaonekana kwamba kama hujatoka meno, yawezekana kwa sababu. Lakini hiyo ilikuwa kizungumzia zamani, kwa sababu mara nyingine meno haya ni kitu azizi sana katika maumbile ya mwanadamu. Kwanza muonekano, yani meno kuwepo inatengeneza pia sura, ule muonekano wako uwe mzuri, na pia meno katika matamshi, matamshi yanakuwa yamenyooka kwa makusudio na asili ya maumbile ya mwanadamu. Pia meno kama unavyojua ndio kitu kikubwa cha kuisaidia msago wa chakula, digestion kule tumboni iwe nzuri kupitia meno. Mtu yeyote unaona anayekula chakula bila kutafuna, basi muangalie au mchunge maisha yake, anakuwa ni mtu mgonjwa sana wa tumbo, sababu anaipa kazi sana ile mmomonyoko au umeng'enyaji wa chakula katika tumbo. Mashine inafanya kazi kiwango kikubwa mpaka mwisho wake tena inaachia tu iende. Kwa hiyo ikiachia tu iende, ndio mtu anakuta unapata maradhi ya tumbo mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia vyote vina faida kubwa kwetu sisi, na ndio maana hata sheria ya Uislamu ikaweka kiungo tu ukikichukua, kiungo cha mwanadamu ukakiharibu, basi utakuwa utoe dia hapo miata naqa, ngamia 100 utoe. Ukikifanya nusu utoe 50 kama katika sheria ambayo kwa wakati huo, wakati wetu kinachukua kitu cha thamani ndio kinapigwa hesabu yake, au hao ngamia idadi ya 100 kipindi hicho wanauzwa pesa ngapi, tunachukuliwa. Kiungo cha mwanadamu ni kikubwa sana na kina mazingatio, sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amekiweka kwa lengo maalum. Sasa ikatokezea jino limetoka au limeng'olewa kutokana na dharura zote, basi pale haiwezi sehemu ile, ndio nikasema hizi nilikuwa ni treatment za zamani. Sasa hivi alhamdulillah, haiwezi ikiwekwa kitu kingine pale, kutakuwa kuna harufu mbaya ambayo inadhihirika palipotoka lile jino. Basi hapo tena yajuzu ayadha makanuha sina min adhahab, lakini sio wale ambao, kwa sababu bali insanu si basira wa innama al-a'malu binniyati, sio ambao anaenda kuchonga kabisa meno anakata hivi ili apachike dhahabu. Ile ni haramu, na hii ni ghururi ya mwanadamu, haramu kufanya hivyo. Kwani wewe huwezi kuonekana unazo pesa au uwezekana wewe una uwezo mpaka uonyeshe una jino la dhahabu? Ni ghururi. Kama pesa unazo tu, zitakusaidia mwenyewe na mipango yako na wala kuzunguka. Haina haja ili ufanye vijiji kama sasa hivi ghururi iliyokuwepo sasa hivi vijana wetu hata kufunga shati vizuri hawawezi. Akishakuwa amepata pesa siku mbili tatu, hasa rafiki zangu ni wa clearing kule, wanapoteza poteza ile pesa vijana na rafiki zangu vijana wengi, basi utakuta mara kidogo alikuwa kijana mzuri, mara sasa hata shati hawezi kufunga. Sasa akishapata pesa akanunua cheni ile ya dhahabu kaweka shati kidogo anafungua, hajui anachokifanya ni haramu, inapoteza mrua, inaharibu pia mwili wake. Ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi sisi miaka 30 35 unatumia dawa za nguvu za kiume, sababu mambo yetu tunayobashiri mengi yanadhoofisha vile viwiliwili vyetu, vyakula tunavyokula, mavazi tunayotumia.
Mingine mikanda hii tunayovaa pia inadhoofisha hali kama hizo, lakini wewe wachunguzi ambao wameavoid vitu kama hivi, alhamdulillah wako vizuri, wanaenda vizuri, wala hakuna mashaka katika hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havihitajiki kutumika, usifanye kwa kusudi. Ikitokezea emergency, basi hii inafaa kutumia. Kwa hiyo moja nini? Sin, jino. Ya pili unmula. Unmula manake ni ncha ya kidole. Hivi vidole vyetu vina vifundo moja, mbili, tatu. Sasa hichi Kiarabu kinaitwa unmula. Mtu kwa kidole chake kimekatika, kukamilisha pale pa vizuri, inaweza itumike dhahabu, hapo inafaa kufanya unmulatu wahida fi kulli isbi'i ila ibham, isipokuwa ile ibham tu. Na Allahu a'lam sharia kwa nini haijaruhusika hata ikitumika kwamba uweke dhahabu hairuhusiki sheria, la'allahu atujui, Allahu a'lam, huenda kama ni kidole ambacho kuwepo na kuathirika kwake haileti muonekano mbaya tofauti vikitoka vidole hivi, au katika mara nyingi kukamatia mfupa huu hata ukibaki kidogo nguvu inabakia ile, lakini vikitoka vidole vya huku kukamatia inakuwa tabu kidogo, inawezekana, Allahu taala aalam. Kwa hiyo ikitokea unmula imekatika, unafaa kutumia dhahabu katika kuunganisha. Kisha anf, pua kwa ujumla wake, idha qutiat anfuhu, itapokatwa pua yake ikataka kurudishwa, tukaweza kutumia madini ya dhahabu kuiweka sawa. Makisengine ikiwekwa chuma, na yeye mara nyingine tunaona sio wenyewe, sengine inatoa usaha au inatoa harufu, ingawa sasa hivi teknolojia zimeendelea, zile chuma zinakuwa zina uwiano na madini ya mwanadamu, kwa hiyo kidogo kuna unafuu, lakini zamani huko hakuwa na teknolojia nyingi, ndio maana sheria nazo zikawa zimezungumza option ya kuangalia huku na huku. Na hii ndio sheria. Sheria daima na imwangalie lonacho, sheria daima na imwangalie lokuwa vizuri. Sheria inamwangalia dhaifu, sheria inamwangalia dhaifu. Hata mkiwa mna safari, kuna mmoja ametokea anaumwa kwa safari, basi pale yeye anaumwa kwa sheria ya Uislamu ndio ameshakuwa mfalme, kwamba chochote anasikizwa yeye. Kama atakuwa shafeni haiwezekani, lazima angaliwe yeye, anaweza wezi kula, angaliwe yeye, movement ile kuondoka sasa, angaliwe yeye, yuko vizuri. Hivi ndio ilivyo. Kwa sababu gani? Sheria inamwangalia mtu dhaifu, haimwangalii mtu ambaye alikuwa yuko sawa sawa, kwa sababu ilikuwa sawa sawa atatekeleza majukumu yake kama sheria inavyotarajia. Sasa ikiwa imetokezea kwamba atachopowekwa huyu pua yake imekatika, kwa sababu ni sehemu ya pambo la maumbile, lakini ikahitajika dhahabu iwekwe hapo, inafaa kuweka pua ya dhahabu. Hizi ndio tunasema maeneo matatu ambayo wanachuoni kutokana na sheria na kuziangalia hadithi na aya za Qur'an kwamba tunaweza tukatumia dhahabu kwa matumizi kama haya. Na ukiangalia yote haya yamekuja kwa njia ya dharura, yani sio mtu tu rifahia hivi hivi, yani na raha raha zake atumie. Hapana, hiyo haijakuja kwa sura kama namna hiyo. Masala naandamia ni halatu jawazi lubsi alharir, jawaz kuvaa hariri kutokana na wakati. Watu wengi tunarejea maofisini kwetu, tusome hapa, makusudio ni kukumbushana. Mwenyezi Mungu atuwafikie kesho tumalize. Kitachofuata ni kufunga mlango wa swala, naye ni nini? Hukumu tariki as-sala, hukumu ya mtu anayeacha swala. Katika vitabu vya fiqh ukiona kwamba unasoma topiki hiyo, maana kwamba kitabu swala kimekamilika hapo, kinaanza kitabu kingine ambao masala mengine yani. Sasa baada hapo tukijua hukumu ya mtu anaacha swala kwa kukumbushana, kisha tutakwenda katika janaiz, namna gani ya proses za kuzikana zinavyokuwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache, timu Mungu ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil nabiyyin wa sayyidil Ta'wil tafasir warzuqna al-amal fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana 'allimna yanfa'una bi rahmatika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa